Pantev huyu hapa, maneno yamekuwa mengi sana, manager, sijui kocha mkuu, watu hawaelewi kidogo. Nyinyi ambao mko karibu na club, awareness hii mnayo, mnamuonaje? Ni mtu ambaye game mbili tu amecheza dhidi ya Simba, lakini taarifa zinasema kwamba uongozi unaanza kumfuatilia kuanzia huko. Kila sehemu aliyopita kwenye soka la Afrika kaacha impact. Victoria United kachukua ubingwa, Orapa kapeleka shirikisho makundi, Gaborone ambao amecheza nao juzi kawapa ubingwa. Mnamuonaje? Simba yenu inarudi kwenye huu msimu au kutokana pia na matatizo ambayo yanatokea kwa mtani?
Ni kocha mzuri na labda nitumie nafasi hii kupitia Afya Radio na kipindi hichi kikubwa cha radio cha michezo
Yeah. Yeah.
kuwapa elimu kidogo wana Simba wenzangu wa kanda ya Ziwa, manake Mwanza yenyewe na Musoma yake huko Geita, waweze kuelewa nini maana ya kocha na nini maana ya meneja, tofauti yake kocha na meneja.
Of course, yeah. Yeah. Yeah.
Kuna modern football ya mpira wa miguu wa sasa watu wanakwenda na meneja, kwa sababu meneja ndo ana full mandate ya kila kitu kwenye timu.
Okay.
Meneja ni is equal to kocha plus msimamizi wa mipango na miundombinu yote ya klabu. Ndio maana ya meneja.
Yeah.
Maanake meneja ana associate kwenye benchi la ufundi moja kwa moja, yeye ndio ana initiate mifumo, mipango, timu iende vipi, timu ikae vipi. Huyo ni meneja, na yeye ndio jicho la klabu na ndio mafanikio ya klabu, meneja.
Yeah.
Ndio maana Ulaya wanatumia football manager, hawatumii kocha.
Yeah. Yeah.
Jose Mourinho ni football manager, Ruben football manager, Carlo Ancelotti ni football manager, hawatumii kocha, walisha move huko.
Yeah.
Sasa leo hiki ni kitu cha kwanza Simba wamekintroduce hapa Tanzania, watu wanaona kigeni, wanafikiri Simba imeferi. Simba haijaferi.
Yeah.
Simba ndo mwanzilishi wa kila kitu bora katika taifa hili kwa swala zima la michezo.
Okay.
Hata kuvaa viatu, Simba ndo timu ya kwanza kuvaa viatu hapa Tanzania mwaka 1967.
Yeah. Yeah. Okay.
Simba ndo timu ya kwanza kuvaa viatu baada ya kucheza na Bandari FC, tukawapiga 2-1 uwanja wa Uhuru. Simba timu zote zilikuwa zinacheza peku, unaelewa?
Yeah.
Simba ndo timu ya kwanza kuvaa jezi. Yanga walikuwa wanacheza vidari wazi, ndio maana tukaita gongo wazi.
Okay.
Yaani wanacheza bila nguo, ngozi yao ya mwili ndio jezi. Unaelewa? Kwa sababu hii jezi, hii ngozi siko uniform.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo wao wanavua mashati, sisi tunavaa. Na mwaka 1968 tuliwapiga bao 3 wakaweka mpira kwa pani.
Watu wakaingia mitini.
Sasa kila wakaweka mpira kwa pani, mpira wanateleza sababu ni ngozi alafu wana jasho. Ndio maana neno gongo wazi ikatokea hapo. Watu tukiwa wajue.
Okay.
Timu ya Simba ndio timu ya kwanza kupanda ndege mwaka 1968 baada ya mwaliko wa mfalme wa Ethiopia wa kipindi hicho Haile Selassie aliwatualika baada ya kuwa mabingwa.
Yeah.
Yaani ligi ilipoanza Tanzania bara mwaka 1965 kwa mara ya kwanza, Simba alikuwa bingwa miaka mitatu mfululizo.
Yeah. Okay.
Kwa mwaka 68 sasa timu gani hii tishio? Simba kapewa mwaliko rasmi kutoka Ethiopia kuja Tanzania kwenda Ethiopia. Tukaletewa ndege ya rais kutoka hapa Tanzania kwenda Ethiopia. Timu ya kwanza kupanda ndege Tanzania.
Okay.
Yanga walifuata baadaye. Simba ndo timu ya kwanza kununua gari lake lenyewe.
Ndio.
Yeah.
Kipindi hicho Tata, timu zote zilikuwa kwa tembea kwa miguu. Unajua Gongo la Mboto kwa mguu mpaka Uhuru kwenda kucheza.
Kukipiga.
Lakini kwa mara ya kwanza Simba kanunua basi lake lenyewe, kampuni ya Tata. Simba hiyo.
Yeah.
Na Simba ndo timu ya kwanza kufika Ikulu.
So kama ni mtani.
Simba, yani kila jema katika taifa hili la kwanza Simba. Umeelewa?
Eh.
Na Simba ndo timu ya kwanza kufika nusu finali ya kombe la CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Nusu finali ya kwanza mwaka 1974 baada ya kumtoa Mayabu Kubwa kutoka pale nchini Misri. Tulimtoa tukafika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza. Hiyo rekodi haijawahi kuandikwa mtu yote hapa Tanzania.
Sahihi.
Okay.
Simba ndio timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la CAF mwaka 93. Yanga walicheza mwaka juzi, sisi tumerudia mara ya pili kuvunja rekodi yetu msimu uliopita dhidi ya RS Berkane.
Yeah.
Uongo?
Of course.
Yeah, of course.
Hiyo ndo Simba. Na Simba ndo timu ya kwanza kulipa mishahara. Wenzetu walikuwa wanacheza wanapewa sabuni ya Taifa Sopu, kipande cha sabuni cha shilingi 100 kile. Kipindi hicho ni 100 ya noti. Wewe hujazaliwa ndugu yangu. 100 ya noti. Ulizeni. Anapewa kipande cha sabuni kile cha 100 noti, mchezaji ndio posho yake.
Kwamba hii hapa.
Baada ya kucheza anapewa kisabuni kile, anakwenda nyumbani kwake kumpelekea mkewe. Bwana, nimepewa kutoka Yanga kiposho hiki hapa mke wangu.
Yeah.
Sabuni.
Familia wanagombania.
Yeah.
Simba ikasema hapana, wachezaji ambao wanaheshimisha klabu walipo mishahara.
Pesa hiyo.
Yeah.
Watu wakaanza kufanya done kwa wafanyabiashara wakubwa miaka hiyo.
Yeah.
Kila mchezaji ambaye alikuwa akicheza vizuri baada ya mechi Simba ilikuwa anatoa shilingi 700.
Hiyo ni posho sasa.
Hiyo ni 700 kipindi hicho ni hela nyingi sana. Wachezaji wanapewa hela. Baadaye tukatoka kwenye posho tukaenda kuna mishahara. Kila mwezi wachezaji wakawa wanapewa shilingi 3,000.
Okay.
Ya miaka hiyo ni hela nyingi sana.
Yeah. Sana sana.
Simba ndio kaanzisha utaratibu huo. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Na Simba ndio timu ya kwanza kuthaminisha wachezaji, kuwalipa hela nyingi.
Yeah, of course.
Kwa mara ya kwanza, Mtanzania wa kwanza ambaye alishakulipa hela nyingi sana Tanzania hela, King Kibadeni Mputa
Yeah.
Abdalla.
Mm.
aliwapiga hat-trick Yanga Afrika ambaye haijawahi kufanyika rekodi hiyo miaka 40 na uchehe, umri wangu bado.
Hakika.
Ikalipa mishahara pesa nyingi mzawa kwa mara kwanza. Huyo hapo ndio timu zingine kumbe wazawa wana thamani na wao wakaanza kuwaheshimisha. Kwa sisi tu tumeanza kumleta meneja wa klabu ya mpira wa miguu na kuhakikisha na Yanga wataleta timu kocha, watamuita meneja mkuu.
Kwa sababu mmemleta meneja Pantev na wao wataleta.
Nakwambia hivi vilabu ni mapacha. Tumeleta sisi meneja mkuu na Yanga watataka kuequalize, kusawazisha bao. Juzi kuna mchezaji wao wa kike ametakiwa kwenda kupima vipimo ili ijulikane kama ni jinsia ya kiume au ya kike.
Jinsia.
Yeah.
Yeah.
Na wao jana wameandika barua kuomba baadhi ya wachezaji wa Simba wakapimwe.
Wenu kwamba wenu 15
Yeah.
Okay.
nao wakapimwe.
Sio ni nzuri. Simba ndio timu ya kwanza kuanzisha matamasha ya michezo Tanzania.
Sahi.
Kipindi hicho mimi nasoma Makongo Advanced School pale. Nimetembea kwa mguu kutoka Makongo, sina hela ya kwenda kuangalia tamasha la Simba.
Arusha.
Nimetokea kutoka Makongo Mwenge pale kwa mguu kuifuata Simba mwaka 2009 Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza. Hassan Dalali mwenyekiti wa klabu ya Simba anafanya uasisi
Yeah.
Field Marshal.
wa tamasha la Simba Day kwa mara ya kwanza.
Okay.
Mimi nilikuwa sina nauli, niko shule advanced level Makongo pale, tukatoroka tukaenda kuangalia kwa mara ya kwanza Simba imefanya matamasha hayo consistently, ndio klabu zingine zikaanza kuiga. Yanga baada ya miaka 10 kupita ndio Yanga wakaiga. Leo tamasha lao la Yanga ni tamasha la 5 kama sio la 4.
Sahi.
Sisi ni tamasha la 18.
Kwenye hiyo
Sio, unaelewa?
Yeah.
yeah. Kwenye.